Nieleze tu azma ya kuja kuwaona nanyi asubuhi ya leo. Azma kuu ni tatu. Ya kwanza ni kujitambulisha. Kujitambulisha rasmi kufuatia uteuzi ambao Mheshimiwa Rais ameufanya, na hii niseme kwamba baada ya kukamilisha kujitambulisha kwa viongozi wakuu wa serikali ikiwemo makamu wa kwanza, makamu wa pili na viongozi wengine, lakini pia kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa baada ya kukamilisha kwa ziara hiyo ya kujitambulisha, nikasema sasa ipo haja ya kufika katika ngazi za mikoa na kuonana na wakuu wa mikoa, lakini pia kuonana na kamati za ulinzi na usalama. Na hii kwa adhma ile ile tu kwamba sisi ZAECA ni miongoni mwa taasisi ambazo tunaingia katika kamati za ulinzi na usalama zile ngazi ya mikoa, lakini pia za kitaifa. Kwa hiyo nikaona kwamba ipo haja ya kuonana nanyi ambao ni wadau wangu wakuu katika utekelezaji wa majukumu haya. Azma ya pili ya kuja hapa leo hii ni kuomba mashirikiano. Kuomba mashirikiano katika kutekeleza majukumu yetu ya kazi. Kama tunavyojua kwamba ZAECA ni taasisi ya serikali na haiwezi kufanya kazi peke yake, na hasa majukumu ambayo alikuwa nayo ya mapambano dhidi ya rushwa na hujumu uchumi, ukiangalia tu hayawezi hata siku moja kupambana peke yake. Lazima tupate mashirikiano kupitia kwa viongozi wa serikali, lakini pia watendaji wengine wa serikali na hata wananchi. Sasa sisi hapa viongozi ni watu muhimu sana kwa upande wa ZAECA kama ni wadau wakuu katika kujenga mashirikiano ili kufikia malengo ya ZAECA, lakini pia malengo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia malengo ya wananchi. Sote tunafahamu kwamba wananchi wanakerwa na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Ukienda tu katika radio station hizi kama jana tulikuwa pale Radio Jamii, unaona namna gani message zinazoingia na wananchi wanavyopiga simu kuonyesha kukerwa na namna wanavyopata hizo changamoto wanapokwenda katika taasisi mbalimbali za serikali kupata huduma. Wakati mwingine namna wanavyotoeshwa rushwa na watu ambao wanawafahamu wakati mwingine. Kwa hiyo ni swala pana zaidi ndani ya jamii yetu, lakini pia ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuwa na mashirikiano baina sisi viongozi wa ZAECA, lakini watendaji wa ZAECA, lakini pia kwa upande wa nyinyi viongozi ambao ni wadau wakubwa katika mapigano haya dhidi ya vita rushwa na uhujumu uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, azma nyingine ya kuja kuwaona viongozi ni kutoa taarifa tu rasmi ya ZAECA juu ya majukumu ambayo kwa sasa tuko nayo, lakini pia mikakati ambayo tumeipanga kuitekeleza kwa kipindi hichi ambacho tuko nacho. Lengo kubwa hasa ni kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi visiweze kutokezea. Sasa katika hatua hizo kuna hatua mbalimbali ambazo hapo mbeleni nitazieleza, ambapo ZAECA tumejipanga ili matukio haya ya rushwa na uhujumu uchumi yasiweze kujitokeza katika taasisi za serikali, lakini pia kwa wananchi.